Sasa ni kanisa la Mungu. Sasa tunaposema hitaji kuu la kanisa la leo ni kupokea nguvu, unaelekezwa hata nguo unapoenda kununua, unaiombea hii nguo, anasema hiyo usichukue, haikufaa. Unaona hiki, hicho wewe hapa, hiki chukua, hiki faa. Unaongozwa. Sio mtu lazima asimame madhabahuni akukemee kwa mwenendo unaoenda. Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako mnabishana na kuambia, atakukemea mpaka baadaye anasema mkiendelea na kuua. Utaona moja kwa moja unaishi kama anavyotaka yeye. Sasa siku hizi hakuna, kwa sababu unafuata akili yako, unaangalia kwa sababu una pesa zako, unafanya vyovyote unavyotaka na unavaa vyovyote unavyotaka. Mnashindana, fulani yuko hivi, ngoja mimi nimkomeshe, na mimi ngoja niwe hivi na hivi. Yaani ni mashindano. Huku ndani hakuna kabisa uongozi wa nani? Tunaelekea mbinguni. Ndio maana nimeuliza umeokoka. Nisamehe sana mchungaji. Nasema hivi, kanisa la leo chakula chake ni Roho Mtakatifu. Linatakiwa lifurike nguvu isiyo ya kawaida. Nguvu isiyo ya kawaida. Kwa nini isiyo ya kawaida? Tunahitaji kuhubiri. Huwezi ukasimama kuitangazia dunia na vile ulivyo unaenda kimwili. Huwezi ukasimama ukatangaza injili ukaitangazia dunia ukiwa mwilini, una rohoni. Injili inayohubiriwa na mtu aliyejaa Roho Mtakatifu ni tofauti, maana ile ina mafuta, ile ina uwepo, ile ina miujiza, ile ina ishara nyingi, ile ina majibu ya watu, ile inafanya viwete wasimame, ile inafanya mabubu waseme, ile inafanya viziwi wafunguke. Ile injili sio ya kawaida, inafanya wafu wafufuke. Maana Roho Mtakatifu yupo, mafuta yapo, moto upo. Mashetani yale yaliyopindisha mguu, yaliyofanya pooze, moto ukiingia mikono, miguu inanyoka iliyopinda, kwa sababu moto umeshuka. Sikia, nimehakiki kanisa la Yesu lazima litembee katika nguvu za Mungu, na hiyo ndio tofauti, na hicho ni ukweli usiopingika. Wewe, kwa nini Mungu alikutoa kwenye dini yako ile ya kwanza? Wengine walikuwa Katoroka, dini ya Katoroka, wengine walikuwa sijui dini ya kina Martin Luther, wengine walikuwa ni Waanglikana, wengine sijui walikuwa wa Muhammad. Kila kona, kila mmoja anajijua alipokuwepo. Sasa, did you ask a question why the Lord God had brought you here? Kwa nini Bwana Mungu alikuleta wewe hapa? Uliwahi kujiuliza swali hilo? Maana kule kama ni kwaya ipo, kama ni sadaka zipo, kama ni mahubiri yapo, kila kitu kipo. Sasa why the Lord brought you here? Kwa nini alikuleta hapa? Kuna kitu kimoja ulichokosea, hicho kilikosekana kwako, ndio maana Mungu akakutoa. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Ulichofuata hapa kwenye kanisa hili linaitwa kusanyiko la watu wa Mungu, Assemblies of God. Tena kusanyiko la watu, kusanyiko la kiinjili la watu wa Mungu, la kiinjili la watu wa Mungu lenye moto. Sasa baadaye Ukiacha Roho Mtakatifu utaka kanisa la kiinjili la nini? Utajaza wewe mwenyewe. Utaitwa KKKT. Haya. Sasa mjazwe ni Roho Mtakatifu wa mama. Ukijazwa Roho Mtakatifu ni faida kubwa. Wachawi kwa heri, majini kwa heri, mizimu ya mababu ile kwa heri. Kwenye kabila lako kuna wachawi, mabibi zako, mababu zako ni washirikina, tena mizimu hata waliokufa inakufuatilia wewe, maana huendi kutambika wewe. Mitaa unayoishi wachawi wamekuzunguka wewe. Hata kazi za mikono yako unazozifanya, iwe ni biashara, iwe ni ofisini huko, iwe ni vitu mlivyoviweka vibiashara biashara, miradi miradi hivyo vinamhitaji Mungu. Vinginevyo mtakuwa mnakula na wenzenu. Wamo wengine humo maarufu, biashara zao ni chuma ulete. Kwa hiyo biashara yako mnakula na wale wakina chuma ulete, utakoma. Nakwambia mnagawana nusu kwa nusu. Ukifunga mahesabu jioni mnagawana. Kwani biashara yako wewe ya kimwili mwili, ya kimwili, lazima ufurike Roho Mtakatifu, utembee katika Roho. Ukitembea katika Roho, Roho Mtakatifu anamiliki mpaka sindano ya kwako, anamiliki kila kitu, watoto wako, anamiliki biashara yako, anaenda kila kilimo chako, mifugo yako, kila kona uliko, vile ulivyo wewe na kazi za mikono yako zinakuwa hivyo hivyo. Halafu mnakuwa waaminifu kutoa zaka, wengine wezi wezi hapa. Na wezi wezi wa zaka, nakwambia zaka huwa inalinda hao chuma ulete wasije. Sasa kama utoaji zaka, nakwambia wewe mtakuwa mnagawana kila siku. Na ndio maana biashara ulianzaga miaka mingi mpaka sasa, mara unaenda mara unarudi, mara unaenda mara unarudi, unaduaga pale pale. Leteni zaka, leteni zaka, leteni zaka. Unaletaga kamili wewe. Sana sana unajionyesha ili mchungaji ajue kwamba mimi natoaga, unadonoa donoa pale, yoagu unaonekana jina lako pale. Hakuna mtu mbaya kama anayejidanganya mwenyewe. You should not deceive yourself. Hupaswi kujidanganya mwenyewe. Amen. Huu ni wakati wa kukata shauri kubadilika. Kata shauri kupinduliwa. Kata shauri mabadiliko. Amen. Kateni shauri mbadilike. Kila mmoja kate shauri kutangaza mabadiliko. Badiliko rohoni, mabadiliko mwilini. Anza kutembea na Mungu. Ishini na Mungu wa mbinguni. Tembeeni na Mungu wa mbinguni. Hizi ni nyakati za kutazama na Roho Mtakatifu, kutembea na nguvu ya Roho Mtakatifu. Sio nyakati za kulala usingizi wa kiroho. Haleluya. Wokovu ni pamoja. Haleluya. Wokovu ni pamoja na upako wa Roho Mtakatifu. Wokovu ni ufuriko wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kata shauri. Kata shauri upya. Mbingu zikutembelee wewe. Mungu akutembelee wewe. Unapoenda mbinguni, kwenye lango pale ndio unaenda mbinguni, na mlango akakwenda mbinguni. Unafikiri kuna nembo hapa? Wanasema haya KKT mpite wewe, KKT apita. Wewe EAGT, wewe baba ulikuwa unafika fika katika ingia. Haya wewe katoroka ingia. Wewe unafikiri kuna vitu kama hivyo? Haya majina ya dini haya ni nembo tu. Mungu anachotaka holiness, utakatifu.
Amina.
Kwa nini anatuhimiza tujazwe Roho Mtakatifu?
Biblia inasema watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora, na hao ndio ninaopendezwa nao. Mungu anapendezwa na watakatifu. Kwa nini? Wanamwakilisha Mungu duniani, wanawakilisha nguvu yake duniani. Mungu anapenda watakatifu kwa sababu anawatuma, wanaenda kufika maeneo ambayo Mungu alikusudia kufika, wanatimiza malengo yale. Mungu anawapenda, maana hawa ni wawakilishi wa Mungu duniani. Sasa mwakilishi wa Mungu lazima awe na nguvu za Roho Mtakatifu na upako wa Roho Mtakatifu, sio msela msela tu. Lazima uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hata ukitembea mitaani humo, tembea na nguvu ya Roho Mtakatifu, sio kwenda tu Yesu anaokoa, Yesu anaokoa, unategemea akili yako. Nakwambia utaendelea. Kuna kijana wangu mmoja aliamua kuhubiri, akasema Yesu anaokoa, mnamjua Yesu? Akaenda kwa tajiri mmoja, unamjua Yesu? Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Akasema ah, safi, Yesu ni Bwana. Haya, kachukua, chukua hii buku. Haya, na wewe chukua, na wewe buku. Haya, asante baba, asante. Yesu anaokoa. Wanaenda sema hawa ni watu njaa, ile tajiri ni njaa tu. Amina. Kama una nguvu za Roho Mtakatifu, lile neno utakalopeleka ni moto, ni mishale. Mtu hawezi kabisa kustahimili mpaka akumbuke kukupa hela, maana ameona unajikanyaga kanyaga. Ukipokea nguvu ya Roho Mtakatifu unahubiri kwa machozi na machozi yanakutoka pale. Roho Mtakatifu na uchungu na watu. Mbingu zinalia sasa, zinataka watu wa kweli, zinataka watu wale ambao kweli wanafanya kile kilichoko kwenye moyo wake. Dunia imechafuka na kanisa limechafuka. Changanya changanya, mchanganyiko maalum wa dunia hii. Haijulikani hili ni kanisa la Mungu, hili ni kanisa la mashetani, hili ni kanisa, haijulikani. Yamechanganyika, mchanganyiko maalum. Utakatifu umeondoka, sio maisha ya watu tena. Sasa leo Mungu anataka wewe upokee nguvu isiyo ya kawaida. Wewe baba, wewe mama, wewe kijana wa kiume na wa kike, pokea nguvu isiyo ya kawaida. Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwepo mahali pamoja wanafunzi 120. Kukatokea uvumi ulioenda kasi, ukatua pale, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kuongea kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Wote, all were filled with the power of the Holy Spirit. All, all. No one left. No one was left. Hakuna aliyebakizwa hata mmoja. Wote 120 wanafunzi wa Yesu wote walijazwa Roho Mtakatifu. Sasa kanisa la leo wanaweza wakawa 100, 200, 300. Waliojazwa Roho Mtakatifu wanaweza wakawa 6, 7, 8, 9. Wengine kwa nini? Kanisa lile wote walijazwa Roho Mtakatifu na mapinduzi yalitokea kwa kujazwa siku ya Pentekoste. Siku ile ile Roho Mtakatifu akasababisha watu zaidi ya 3,000 wakaokoka siku hiyo kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Siku iliyofuata wakaokoka 4,000 kwa sababu wingi la Roho Mtakatifu likatembea. Siku iliyofuata wakaokoka 5,000, wingi la Roho Mtakatifu liliendelea kutembea. Baadaye huko mbele ukisoma kitabu cha Matendo ambacho tunakiita kitabu cha Matendo ya Roho Mtakatifu, wakati fulani maelfu wakaokoka, maelfu wakamfuata Yesu. Ishara na miujiza ikawa inatembea Roho Mtakatifu alipo, mpaka vivuli vikawa vinaponya watu kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Pokeeni Roho Mtakatifu jamani, nyie watu wa Micheni. Mungu anakutaka wewe awekeze nguvu yake, awekeze miujiza yake ndani yako, awekeze ishara na miujiza ndani yako, awekeze vitu vipya ndani yako, awekeze vipawa ndani yako, Maajabu ndani yako kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Hili ndio kanisa la leo. Tusidanganyane. Mimi hapa nisiwadanganye. Baba aliniambia nipike chakula. Na nikamwambia Yesu, wewe una chakula. Mpishi mkuu ni Mungu. Kasema hitaji kuu. Mimi hata sijaelewa hitaji kuu kwa watu waficheni. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Hata wakati unaabudu hapa, unaabudu unasema tunakuabudu Bwana tu. Maana yake unapoabudu pale, kwa kawaida unapiga hodi mlango, tunakuja kwako Mungu. Unapomalizia kuabudu unaingia katika Roho Mtakatifu. Ule wimbo unafutika, unakuwepo kwenye wimbi la unaanza kububujika, unaanza kunena kwa lugha, unaanza kufurika. Maana yake ile hata ya kuimba huwezi tena, umeshafika, ameshakufungulia mlango. Hey, mnanielewa? Sasa watu wanaimba hapa, tunakuabudu Bwana, tuna punga punga mikono, abudu. Akamaliza wimbo. Baadaye anaona hakuna chochote, hakuna dalili. Mungu wetu wa ajabu, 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 ajabu. Mungu wetu wa ajabu. Ajabu. Baadaye anaona hakuna dalili, anaanza wastahili wewe Bwana, wastahili wewe. Baadaye jamani, hebu tuombe. Ujue hapo ni mwiba kame. Hapo Yesu hayupo. Kumbuka Mungu ni roho. Ibada inaweza ikawa mmeabudu peke yenu. Ibada hii Jumapili mnaweza mkaabudu peke yenu, mnafikiri Mungu yupo, kumbe mmejibariki wenyewe. Mungu ni roho, ashuke tumuone. Unaona watu wanafurika, unaona watu yaani kabisa ni kugaragara huko, unajua ibada hii tuna Mungu. So hii sio ya maigizo. Kuna ibada za maigizo, kuna ibada za kutembeleana. Amina. Sio mbaya kutembeleana. Jumapili tunafika tunatembeleana si wenyewe. Habari ya nyumbani na nini, na mtumishi wa Mungu anakumbusha historia ya neno la Mungu. Haya tusimame. Hakuna nini. Tulikuwa tunatembeleana. Ni vizuri kutembeleana wapendwa, na kutiana moyo ni nzuri. Lakini mnaweza mkatiana moyo, Mungu hayupo. Anawaacha muendelee kutiana moyo. Sasa tumeimba kweli? Kwani kwenye disco hawaimbi kweli? Nakwambia kwenye disco wanaimba hata kuliko hata nyinyi kwenye dance. Nakwambia wanarukaruka kuliko hata nyinyi, hata kuna upako. Hata vilabuni si mnaonaga wanaimba pambio? Wanaimbaga wakiwa wamekaa.
Yes, yeah.
Wanarukaruka huko na kwambia kuna ma MC wako kule. Kinachotofautiana ni mko kanisani wenyewe wako kule kwenye jumba la madawa. Lakini mnaweza mkawa mnafanya ibada hizo moja. Kinachotofautisha kwamba ibada hii ni ya watu wa Mungu ni ule uwepo wa Mungu katikati yao. Mungu atembee. Na watu wakifika Jumapili hapa, kila mmoja anashuhudia, Bwana mchungaji, Bwana amenitendea maajabu. Na mwingine, yaani acha kabisa. Na mwingine, yaani amenitendea mambo sijawahi kuona. Yeah, kila mmoja anashuhudia muujiza. Kwa ni Roho Mtakatifu yupo. Mnadhani kwa nini watu wanaenda kwenye mitume na manabii sasa hivi? Kuliko mitume na manabii kununua maji.
Kununua mafuta, kununua udongo, kununua unga, kununua keki, kununua na mengine yote, keki za upako, unga wa upako, mchanga wa upako na kadhalika. Wameteseka makanisani miaka yote, yaani wapona kitambo walipookoka, matatizo pale, amekaa miaka 3 pale, anaendelea, yaani bado mgongo umepinda tu. Nini? Nguvu ya Roho Mtakatifu hamna. Anaenda kuhemea kwingine huko, hajaribu nako pia kwa mitume na manabii huko. Sasa sikiliza nikwambie, alipo Roho Mtakatifu yote yanawezekana. Everything is possible to everyone who believes. Kila inawezekana, mambo yote yanawezekana kwake aliye na uwepo wa Mungu. Nguvu ya Mungu inapokuwepo, nakwambia mambo mapya yanatokea, ishara zinatokea, maajabu yanatokea, na watu wana hamu kumuona Yesu akitembea katikati ya kanisa. Au sikiza, baada ya kuokoka unatakiwa uanze kuona mambo mapya hapa. Lazima uone vile vitu ambavyo vilikuwa havitokei vinatokea. Lazima uone magonjwa yaliyoshindikana yale yanawezekana. Mimi namshukuru sana. Nimeona Yesu akifufua wafu. Nimemshuhudia. Nimekamata mtu amekufa. Wamemleta kwangu marehemu, mainzi ya Yesu anafufua. Kamfufua, kaamka, kawa mzima, kaendelea maajabu hayo. Ananitia moyo kwamba bado nipo. Yule aliyefanya kipindi cha mitume ndiye aliyepo hapa. Na hili linaitwa kanisa la mitume. Lile lile la imani ya mitume na manabii ndiyo tuliyo nayo, sio vinginevyo. Upako lazima uwepo, miujiza lazima iambatane pamoja na kanisa lake. Ndio maana mitume wameshaanzisha miradi yao ya udanganyifu kutoka kuzimu huko, kwa sababu kanisa la kweli tumeacha ule uwepo mwingi wa Roho Mtakatifu. Sasa wametegeshea huko. Sasa mtu anapokuja hapa sipoona maajabu na miujiza inatendeka, anaenda kutafuta mitume na manabii. Ndio maana hitaji la kanisa la leo ni nguvu isiyo ya kawaida. Hakuna mtu atatoka hapa ataenda kwa mitume, ila watu wataendelea kumiminika. Alipo Roho Mtakatifu, kanisa linamiminika. Na waambieni, hili jengo hili, kama mkiamua kutendea kazi ujumbe huu, ili jengo hili anakuja kujenga mtu mmoja. Anaweza Mungu akamleta mtu tajiri mkuu wa Dar es Salaam nzima akatua hapa akasema, acheni nyewe hapa tunamalizia malizia tu. Kwani mwenzenu si upako wa Roho Mtakatifu ndio uliosababisha yule Mwarabu akaja kajenga peke yake? Nguvu ya Roho Mtakatifu. Hakuna kuchangachanga na kutokea mtu mmoja au wawili tu wasema Bwana wewe tugawane. Mimi nitafanya hiki na wewe utafanya hiki. Haya, hamna shida. Watu hawa Mungu wameanza muda mrefu, tunawashukuru. Tuacheni hii kazi. Wamemaliza. Roho Mtakatifu, alipo Roho Mtakatifu panalipa, wokovu unalipa. Na faida ya wokovu ni ule uwepo wa nguvu za Mungu, na raha ya mtu aliyeokoka ni ule uwepo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Pale ndipo raha ya mtu aliyeokoka ipo pale. Nje ya hapo tusidanganyane. Hakuna sababu ya kuendelea kubaki hapa ikawa sawa sawa na ulikotoka. Lazima uone mabadiliko. Ulikotoka hakuna cha Roho Mtakatifu. Unakuwepo hapa hakuna cha Roho Mtakatifu. Sasa umehama kanisa. Umehama tu kanisa ile ukaona hili, lakini kwa sababu pengine hapo wanacheza cheza, ndio hiyo unayo faida.
Hakuna kitu rohoni kipya ambacho unakipokea, ni yale yale. Na ndio maana kama ulikuwa mzinzi kule utaendelea kuwa mzinzi mzinzi hata hapa, ila hapa unatakiwa kuwa mtaalamu zaidi. Hapa unatakiwa uwe umejificha sana, maana una nembo ya kuokoka. Kama ulikuwa mchawi kule wanakujua kabisa, hapa unatakiwa ujifiche sana, maana hapa watu wameokoka. Hapa unatakiwa uwe mtaalamu wa kujificha, unaruka na nyumba, lakini kwa utaalamu usije ukafichuliwa. Hamna chochote ya kusema naenda mbinguni. Hakuna. Sikiliza, wewe uzima wako, utayari wako kwenda mbinguni ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Nje ya hapo tunadanganya. Apart from that, we are deceiving ourselves. Tunajidanganya wenyewe. Katika miaka hii michache niliyokuwepo mimi kwenye huduma, Yesu amenifundisha sana. Tunahitaji mabadiliko, tunahitaji matengenezo makubwa kwenye kanisa la sasa. Yaani tumiliki vipawa visivyo vya kawaida, tutembee na nguvu isiyo ya kawaida, tuishi na nguvu inayopita kawaida. Kila siku nashuhudia miujiza, kila siku natembea na miujiza. Roho Mtakatifu ni ninapokuambia pokeeni nguvu ya Roho Mtakatifu kwa wingi, maana yake unapokea roho wa miujiza ambaye atakuwa anazalisha vitu vipya kila inapoitwa leo katika maisha yako. Hata biashara yako inakuwa ngumu, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu mpaka biashara yako inakuwa nyepesi, halafu inastawi mpaka wale wasio na kazi, mpaka utapokea kazi. Wale walio na magonjwa sugu, nakwambia akiingia na ndani na moto hayataendelea kuwepo tena. Mimi hiyo inawakawaka tamaa, ni mzinifu, si unataka kuzinizini kila wakati. Ukipagawa na nguvu ya Roho Mtakatifu hakuna cha uzinzi tena. Unakuwa mtu wa Mungu kamili, sio mdanganyifu, sio mtu mwenye kona kona, mwendo wa nyoka nyoka. Kuna watu wana miendo ya nyoka nyoka, anaabudu hapa lakini mzinzi, ana mahawala huko, anaabudu hapa lakini kahaba wa huko. Sikiliza, sikiliza, kanisa hili limejengwa katika misingi ya utakatifu na uaminifu kwa Mungu wa mbinguni. Tembea, tunza utakatifu. Ili utunze utakatifu na uaminifu, nguvu ya Mungu ndio ukamilifu wako. Paulo anafika kule Efeso, akawakuta watu 12, akawauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakasema hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akasema mlibatizwa kwa ubatizo gani? Kwa ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Akamwambia Yohana Mbatizaji alibatiza kwa kuelekeza yule ajaye, yaani Yesu. Siku hiyo walibatizwa kwa jina la Yesu. Na Paulo akaweka mikono juu yao wote, wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha. Sio hapo tu, nyumba ya Kornelio. Kornelio alikuwa mtoaji, anatoa zaka, anatoa sadaka na maombi yake daima yakafika mbele za kiti cha enzi cha Mungu. Malaika akatokea saa 9. Kornelio akashangaa, sadaka zako na maombi yako zimefika mbele za Mungu na kufanyika ukumbusho. Kwa hiyo unachotakiwa, nenda tuma watu wakamwite Petro aje kueleze likupasalo kufanya. Petro alipofika pale alihubiri habari ya Roho Mtakatifu, wakajazwa na Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Ndiyo hitaji aliyo sadaka nini na maombi alikuwa anaomba, lakini alikuwa amepungukiwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kuishi bila Roho Mtakatifu naitwa yatima. Yesu.
Anasema sitawaacha yatima, nitawapelekea msaidizi mwingine. Wewe ni yatima na ndio maana unawakawaka mwili huo. Wewe ni yatima ndio maana unapendapenda wanawake, unapendapenda wanaume. Wewe ni yatima. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, usiwe na kuwaka tamaa mwili huo. Dunia isikupagae wewe. Mpaka mnanunua na mikorombweni wanawaletea humo madukani, wamewaletea manani ya ajabu ajabu wamewaletea. Unanunua hasa wamama na wahurumia. Yaani kuna shida. Niko naangalia mkanda, niko naangalia kule India kila Jumamosi. Kwa mfano jana wamejaa watu wengi wa Hindi kwenye lile hekalu la Mungu Krishna. Yaani wenye magonjwa yanayoshindikana kutibika wanakwenda pale. Maana yake unatakiwa kutoa sadaka yako ili upone. Na sadaka ni ile nywele zako. Kwa hiyo wapo wazee na mashemasi pale wa tembo hilo hekalu hilo wananyoa kipara nywele. Wahindi wana nywele ndefu zingine mpaka mguuni. Kwa hiyo halalali usiku, basi wananyoa kipara. Wananyoa manywele wanarundika pale. Nikaona pale nje pana lilori, wanaenda kuweka kwenye lilori pale. Pale wanaweka kwenye maloba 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 maloba. Halafu wanakuja wafanyabiashara wanayapeleka pana kiwanda hiki, wanayasafisha safisha na kuyapaka paka mafuta, baadaye wanayafunga kwenye vifungashio, ndo wanatuletea huko Afrika. Mengine yanatua Kenya, mengine yanatua Tanzania, Uganda, huko Zambia, mengine yanafika mpaka hapo. Ndio maana unayaona yamejaa humo. Yale ni magonjwa ya Wahindi. Walitoa sadaka kwa Mungu Krishna. Nye mununuage, mutakoma. Mutakoma. Samahani, samahani watumishi wa Mungu na wakwaza watu, lakini lazima uzungumze ukweli. Lakini mtu mmoja tu anaweza kaenda wapi? Sasa nikashangaa wale wagonjwa yametolewa yale, sasa watu wananunua dukani, yaliwekwa wakfu kwa Mungu Krishna. Walikuwa wagonjwa walalani wale, halafu mtu anachukua mama anajiwekea nye sambi. Tamaa hizo. Mimi sina tatizo na hapo, ila jazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakufundisha kila kitu. Mmesikia? Pokeeni nguvu. Mtapambanua dunia inavyoenda. Mtapambanua uovu uliopo duniani. Mtapambanua nyekundu na nyeusi. Mtapambanua ya njano na ya bluu. Mtapambanua ulevi na uzinzi. Mtapambanua kila uovu unaoendelea. Dunia hii inakusudia nini? Mtapambanua. Roho Mtakatifu atawajulisha hatari iliyopo. Roho Mtakatifu atatembea kwenye maisha yako, atakuonya kwa yale yaliyo kinyume, atakutia moyo kwa yale ambayo anafanya vizuri. Simama hapo. Hitaji kuu la kanisa la leo. The great need of the church today. This is what I'm preaching today. The great need of the church today. You have to receive the power of the Holy Spirit, whether you like it or not, because you are traveling to heaven. Kwa sababu unasafiri kwenda mbinguni. Lazima pokea uweza, pokea nguvu, pokea miujiza. Roho Mtakatifu ni muujiza kamili unaotoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Be thirsty. Uwe na kiu. Mbingu zinahitaji kumhudumia mtu mmoja hapa. Mbingu zinataka kumhudumia yeyote anayetaka uwepo wa nguvu Kutoka kwenye kiti cha enzi mchana wa leo, Bwana yupo na nguvu yake ipo na maajabu yake yapo. Swala la kwenda, swala la kupokea ni hiari ya mtu. Mchana wa leo, mchana wa leo nimehubiri habari ya uwepo wa Mungu, nimehubiri habari ya nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, the Holy Spirit. Roho anaitwa Mtakatifu, anaitwa Mtakatifu. Nieleweni, hawezi akaingia. Biblia inasema we are the temples of the Holy Spirit. Sisi sote ni hekalu la nani? La Mungu. Ni hekalu la Mungu. Mwili wako huo ni nyumba ya Mungu, ni hekalu la Mungu. Mungu anatakiwa kuishi ndani yako. Hivyo hawezi akaingia kama huko ndani kuna makorokoro. Yesu katika lile hekalu kule Yerusalemu, watu walianza kufanyia biashara, wakaanza kuuza uza mali zao mule, wakaanza kuuza kila kitu biashara mule. Yesu akaingia akawatandika mikwaju, akawatandika viboko, akasema nyumba yangu imeandikwa, kwa nini nyumba hii mnafanya kuwa pango la wanyang'anyi? Nyumba yangu ni nyumba ya sala kwa mataifa yote. Wakapigwa. Kwa hiyo nyumba ya Mungu haitakiwi kuwa na biashara. Nyumba ya Mungu haitakiwi kuwa na pango la wanyang'anyi. Pango la wanyang'anyi. Kwenye moyo wako sio salama wewe. Kwenye moyo wako sio safi. Kwenye moyo wako sio salama. Kinywa chako kimeongea yasiyo salama. Mungu wa baraka, tembea, tembea, tembea kama huku. Yes, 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 yes. Rama robosa, rama robosa, rama robosa. Pokea uweza, pokea baraka, pokea uweza, pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Paza sauti, paza sauti, paza sauti. Omba, omba, omba. Paza sauti. Roho Mtakatifu, uweza wako tembea, yako tembea, mamlaka yako tembea. Uweza wako wa ajabu, mamlaka yako ya ajabu, ushindi wako wa ajabu. Pokea Roho Mtakatifu, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea Roho Mtakatifu, pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Uweza wako na nguvu yako ikatembea. Yesu, Yesu, shuka. Yesu shuka, Yesu shuka, Yesu shuka, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea, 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 pokea. Omba kwa sauti, omba kwa sauti, omba kwa sauti.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante, asante, nasema asante Yesu, asante Yesu, asante Mtakatifu, asante, asante, asante.
Endelea, sogeza, sogeza haraka. Pokea, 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 pokea Roho Mtakatifu, pokea. Shukuru haraka, shukuru haraka haraka, shukuru haraka haraka, sogeza, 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 fanya haraka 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 haraka.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante,
Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, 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 pokea, pokea jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea, jina la Yesu, pokea, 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 pokea,
asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Asante, Asante.
Tafadhali bofya neno subscribe na gonga alama ya kengele.